Kwanza nipende kumshukuru Mungu kama tumeenda, tumesafiri salama, tumerudi salama na tumepita kwenye hatua moja hii ya makundi kwenda kwenye hatua makundi. Kiujumla mechi ilikuwa ngumu hasa pale ambapo walipata goli la mapema, ilitupa sana wakati mgumu, lakini walikuja kwa nguvu, baadaye wakashuka tempa na sisi tujitahidi kubadilisha jinsi wachezaji walivyotua na hatimaye tukajaribu kupunguza ile pressure yao ambayo walikuja nayo, na baadaye kipindi cha pili kilipokuja ikawa karibia tunaenda na sisi tujitahidi kutengeneza nafasi na tukibadilisha nafasi nyingi tu, kwa mpira ukaisha hivyo. Kwa ufupi niseme mechi ilikuwa ngumu, lakini twende kuwashukuru vijana wamepambana na walijaribu kufuata maelezo hadi hatimaye tukapata nafasi ya kwenda kwenye makundi. Siwezi kuongelea sana kwa sababu ndio kwanza tumerudi na tuna muda wa kujiandaa. Lakini kikubwa malengo yetu ni kufanya vizuri kwenye hatua inayokuja ili tujaribu angalau kufika mbali kwenye haya mashindano kama ambavyo siku mbili tatu watarudi kwenye hali zao za kawaida, lakini kiujumla wachezaji wote waliosafiri wako salama kabisa. Kama ulivyosema kuwa tumemaliza mashindano ya nani kwa mechi iliyopita na tunarudi kwenye ligi. Sisi malengo yetu yako pale pale kwa sababu bado tuna mechi nyingi, tunaona bado kama kuna nafasi. Kwa hiyo nafikiri mchezo tunaenda kucheza kwa jitihada ili tupate matokeo. Kikubwa sisi tunachohitaji michezo yote iliyobaki tujitahidi kupata pointi 3. Ukiangalia mahesabu bado, kwa sababu bado tuna mechi kadhaa na wapinzani wetu nao wana mechi kadhaa. Kwa hiyo nafikiri bado mahesabu yapo. Kwa hiyo sisi ambacho tutakisisitiza zaidi ni kupata pointi 3 kila mechi ambayo.
Tumerudi salama. La pili kwamba vijana wamepambana na wamejua nini umuhimu wa mechi. Sema mechi ilikuwa ngumu sana kutokana kwamba Ethiopia hali ya hewa ni yao sana, na still tumetoka kutoka airport kwenda kutoka Addis kwenda Hawassa ni safari takriban tumetumia masaa 5 na mpaka 6, ila tu kusema ukweli vijana wamepambana na wameweza kuitetea klabu yao, na nashukuru sana mashabiki wa Yanga Afrika walikuwa Tanzania kutupa support na kutuombea, ila bado tuna safari ndefu kutokana kwamba mashindano bado yanaendelea, kutokana kwamba mashindano ni magumu na timu zinaingia ni nzuri, ina maana tunatakiwa tuendelee kufanya mazoezi na kuweza kufanya vizuri katika mashindano. Tunajua tumeshiriki mara pili, ila tunatakiwa tuwasikilize walimu na tuweze kufanya vizuri, kwa sababu kwamba mashindano haya ni magumu, na kama huwezi kujiandaliwa vizuri huwezi kufanya vizuri. Lazima tunatakiwa tuandaliwe vizuri ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya. Mashindano ni makubwa kusema ukweli, tunatakiwa tuwasikilize walimu wanapotufundisha mazoezini, tupunguze makosa ambayo tunafanya kwenye games, basi tutaendelea kufanya vizuri katika mashindano. Ila mtu yoyote ambaye atakayepata nafasi atacheza vizuri. Vijana waendelee kupambana kwa sababu mpaka jasho la mwisho, ila bado tuna mtazamo wa kuendelea kupambana kutetea ubingwa wetu, ila tunajua bado itakuwa kazi ni ngumu, ila tu bado tujakata tamaa kwa sababu mpira lolote linawezekana. Tunachotakiwa kuwarudisha kwenye akili na kuweza kufanya vizuri mechi zote ambazo zilizobaki.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.